Man arada an yufarrija Allah kurbata, tuna swala hapa. Mtu mwenye matatizo, shida, anahitaji kutatuka, sawa, katika hajati mbalimbali duniawia, bila kusahau al-ukhrawia. Ipo swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimamu al-Hasan bin Ali swala hiyo anasema, man qala hadhihi sala, mwenye kuisoma swala hii ya kumswalia Mtume, fi kulli muhimmin, kwenye kila jambo lenye umuhimu kwake, iwe ni shida basi lolote, madamu lina umuhimu kwake alipate ama limwepuke. Wabalia, kama ni balaa na nini, asome alfa marra, mara 1000 swala ya Mtume Muhammad. Matokeo yake nini? Faraja Allahu, Mwenyezi Mungu ata muondoshea, mfariji, atampasulia sawa kile ambacho labda ndio kimeziba kwenye matatizo na kwa namna nyingine. Faraja, Mwenyezi Mungu atampa faraja, atampa alichokitaka, aidha iwe ni katika tabu ya kile anachokitaka muda mrefu, ama tabu ya kile ambacho hajakitaka muda mrefu lakini anakihitaji, au labda ni ghasia, sawa, mabala mbalimbali, shida, kurubati, sio hajati mbalimbali nini. Wa adraka ma'mula, na atapata matamanio yake. Maamula, matamanio yake. Swala gani? Mtu anaweza akauliza, twendeni. Ni kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al-ghayati min jami'i al-khairati fil hayati wa ba'da al-mamati ya arhamar rahimin ya Allah. Ukidumu na swala hii, salatu at-tafriji, swala ya mtu kufungukiwa mambo yake. Mtume ndio kila kitu. Basi umswalie kwa swala hii, Allahumma salli, tafsiri kama ambavyo tumeahidi, tuna tafsiri nukta moja baada ya nyingine, sawa, kulingana na tarakibi ya ibarati mbalimbali na kwa abwabi hizi ambazo twatembea na nazo. Ya Rabbi, mswalie Mtume Muhammad, bosi huyu bwana mwenye kusifiwa, fakadhalika ahli wake, ahli wa nani? Wa bwana mwenye kusifiwa Sayyiduna Muhammad. Salata ya Rabbi, mpelekee Mwenyezi Mungu bwana Mtume swala ambayo tuna jina itakayotusaidia sisi biha, kupitia swala hiyo. Angalia tawasali hiyo, ya Rabbi tuna jina swala ambayo itatusaidia sisi kwenye haja tulizonazo, min jamii al-ahwali, katika hali mbalimbali, hali ya shida, hali ya ugumu, hali ya misukosuko, hali ya taabu, hali ya kila, ndo maana ahwali zote, kila mmoja anakuwa na yake yanayomsibu, sio? Na afati na maharibiko, maafa mbalimbali. Takdhilana biha, ya Rabbi, tukidhishie sisi, tupe kupitia swala ya Mtume jamii alhajat, yale yote tunayoyataka katika haja. Tahiruna biha min jamii sayiat, na kisha ututaharishe kutokamana na makosa kupitia swala ya Mtume Muhammad, kwamba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi kupitia swala ya Mtume Muhammad. Watarfauna, na kisha Mwenyezi Mungu atunyanyue juu sana, biha indaka a'la darajati, kutoka kwako tunyanyuke kwenye daraja ya juu sana. Watubalighuna fiha, na kisha utufikishe aqsal ghayati, katika upeo mzuri unaotakikana watu wapafike hapo. Nini? Tukishafika katika upeo huo tuyapate min jamii alkhairati, yote mazuri yaliyo fil hayati, mazingatio katika uhai huu, wa baada almamati, na baada ya kifo ama kufa kwetu.
Ya arhamar rahimina, ya Allah mwingi wa huruma, turehemu ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona? Kwa hiyo tuna faida hapa ndugu zangu, hebu tuifanyie kazi inshallah, tusilie sana, kumbe tayari tuna dawa, ni vidonge. Namna ya kuvitumia tu ndo watu hawajui kwamba vidonge hivi vinatibu nini. Sasa ushapewa vidonge hivyo hapo kwenye meza, alafu hujui kwamba maradhi ulionayo hivi vidonge kwanza vinatibu nini na nini, kwa sababu umekuta mavidonge yamejazana hapo, lakini hujui sasa. Kwa hiyo ni password, tushapewa password ni hii hapa. Unaona? Swahaba Mtume kutoka kwa mjukuu wake Bwana Mtume. Kwa hiyo si suala unaweza kuwa na mashaka nalo, sio uongo, iko sawa hiyo.